Evening, watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua leo alikuwa kwenye ziara zake za kisiasa kule upande wa Narok, Emurua Dikirr. Na kipindi hiki, watazamaji wangu, Rigathi Gachagua amekuja kutafuta mbinu mpya ya kudeal na goons, kwa sababu tangia hapo jana kulikuwa na vitisho, kulikuwa na makundi ambayo yalikuwa yanaonekana yamejipanga ili kuja kumvamia na kumfurusha Rigathi Gachagua kule upande wa Emurua Dikirr. Kwanza kabisa mtazamaji, na kuomba uweze kulike video na pia uweze kushare ndiposa iweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, leo goons kutoka kule upande wa Emurua Dikirr wamekumbana na kipindi kigumu sana, kwa sababu mipango ama mambo ambayo walikuwa wameyapanga kuyafanya dhidi ya former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua hayajaweza kufaulu tangia hapo jana. Hata kabla ya hapo jana walikuwa wameanza kutoa vitisho wakimwonya Rigathi Gachagua pamoja na timu yake ya DCP wasidhubutu, wasijaribu kuingia kule Emurua Dikirr. Na leo asubuhi, watazamaji wangu, kulikuwa na tetezi ya kwamba hawa goons walikuwa wameanza kuingia barabarani kuzifunga barabara ili kuhakikisha kwamba Rigathi Gachagua hatofika kule Emurua Dikirr manyumbani mwake the late MP Mheshimiwa Johana Ng'eno. Lakini kwa mshangao wao, watazamaji wangu, Rigathi Gachagua kipindi hiki ametumia ndege, hajatumia barabara kama vile ambavyo amekuwa akifanya. Rigathi Gachagua alipitia angani na wale goons walikuja kugundua baadaye ya kwamba Rigathi Gachagua alitumia ndege akafika nyumbani kwake Johana Ng'eno. Sasa hawa goons walibaki wameshangaa, pamoja na wale leaders ambao walikuwa wametuma hawa goons walibaki wamepigwa na mshangao, kwa sababu walidhani ya kwamba Rigathi Gachagua atatumia barabara. Lakini kipindi hiki, watazamaji wangu, Rigathi Gachagua amekuwa mjanja, amejua vile ambavyo atakabiliana na hawa goons kwa sababu hawa goons wamekuwa na mazoea ya kufunga barabara. Hawawezi wakafunga angani, wamekuwa wakifunga barabara, wamekuwa wakiweka mawe, lakini kipindi hiki Rigathi Gachagua, watazamaji wangu, amekuwa mjanja. Wanafikiria wao ndio wajanja, lakini Rigathi Gachagua is ahead of them. Rigathi Gachagua anaenda direct na ndege mahali ambapo anataka kufika, anafanya mkutano wake na supporters wake ambao wako na amani, alafu anaondoka. Na hivyo ndio imefanyika siku ya leo, watazamaji wangu. Hebu jionee hii video mtazamaji wangu uweze kuona vile ambavyo Rigathi Gachagua amewaondokea hawa goons, vile ambavyo amewakwepa, amewa outsmart pamoja na leaders wao kule upande wa Emurua Dikirr ambako alikuwa ametishiwa, ambako alikuwa anaambiwa asiende. Goons walikuwa wanataka kuja kuvuruga ule mkutano wake. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa hii video iweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
One time for Ruto. One time for Ruto.
Nataka itolewe. Kwa hivyo iko maswali chungu nzima na tutaendelea kufuatilia, na mimi nataka kuhakikishia nyinyi vile nimehakikishia mama, hata kama hiyo maswali haitajibiwa wakati ya serikali hii, mwaka ujao nikichaguliwa nikuwe president wa Kenya, nitaweka uchunguzi kamili na wale ambaye wanaweza kuwa walihusika watafika kotini, na nimewahakikishia huyu mama nitamtafutia haki na familia yake, na pia nitatafutia watu ya Dikirr haki. Tunataka kujua. Tangu isemekane nitafika hapa, mama amesumbuliwa sana. Alikuwa anaambiwa aende Nairobi ndio nisimkute hapa.
Huyu mama akasema ataningoja, kwa sababu tangu Johana Ng'eno azikwe hakuna mtu amerudi hapa. Wameanza kumtafuta saa ile wamesikia Riggy G anakuja. Amekuwa hapa anahangaika. Tunapoongea mtoto wake ako hospitali Eldoret, amefungiwa huko, ako na bili ya 1.8 million. Hakuna mtu ya serikali amemsaidia. William Ruto alimwahidi mama hatapata shida, hawajamsaidia. Wale walifika hapa na mandege na masuti kali kali, hakuna mtu amesaidia huyu mama. Haya, mnataka kukaa chini? Haya, mketi basi. Haya, mketi. Asante. Watu ya Dikirr hoi! Watu ya Dikirr hoi! Mtaketi, watu ya media mkae on the side, eh? Ibaki tu the main camera, wengine kuja pande hii nani? Kama mnaniona? Asante sana, nimefika Ng'eno ambaye alikuwa mjumbe wenu marehemu Johana nzuri katika safari ya uongozi. Machozi kwa kumpoteza mtoto wake, na ndio nimefika hapa na mama amenieleza mawazo yake na yale ambayo amepitia na zile shida ambayo amepata. Siku William Ruto alikuwa hapa mazishi na mandege na kila mtu, walimwahidi mama na familia mambo mengi. Tangu wamzike Johana Ng'eno hakuna mtu amerudi hapa kuona mama. Na yale yote aliahidiwa hakuna chochote. Hii ni ile uongo ambayo inaendelea Jamhuri ya Kenya, mpaka mnadanganya mama amepoteza mtoto wake.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo. Na kama kuna kiongozi ambaye anazidi kuwa mjanja, kiongozi ambaye anaendelea kutafuta mbinu mpya za kudeal na goons ni former Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kwa sababu kama serikali imeshindwa kuwapatia hawa viongozi usalama wa kutosha, barabara zinafungwa na goons, goons wanaingia kwenye mikutano zao. Sasa njia pekee ni kuhakikisha kwamba unatumia angani, unatumia ndege. Ingawaje hizi ndege, watazamaji wangu, Rigathi Gachagua yeye hana mazoea. Hata ni maajabu leo tumemwona Rigathi Gachagua akitumia ndege. Imekuwa ni kipindi kirefu sana tangu Rigathi Gachagua afanyiwe impeachment, watazamaji wangu, sidhani kama amepanda ndege hapa nchini Kenya locally zaidi ya mara zinazozidi 5. Rigathi Gachagua mara mingi amekuwa akitumia barabara. Rigathi Gachagua hana mazoea ya angani kwa sababu yeye mwenyewe anajua hizi ndege sio za kuaminika, hii anga sio ya kuaminika, hizi ndege zinaweza kutumika kumwangamiza. Kama tu vile yeye mwenyewe amekuwa akiwaonya viongozi wengine ndani ya opposition, amekuwa akiwaonya kina Sifuna, anawaambia kwamba nyinyi msitumie hizi ndege. Lakini leo ni maajabu, Rigathi Gachagua aliamua atafika Emurua Dikirr liwalo na liwe, na kwa kweli amefika kwa kutumia ndege. Hii ni aibu kwa wale ambao walidhani ya kwamba Rigathi Gachagua hataingia pale Rift Valley, Rigathi Gachagua hataingia pale kwa Kipsigis. Sasa ndio huyu anakuja kutake over mahali ambapo Johana Ng'eno aliachia. Na kuna mambo ambayo Rigathi Gachagua anasema tukiendelea mbele atakuwa ana expose kuhusiana na hiki kifo cha Johana Ng'eno, kwa sababu hata leo amesema kwamba wale viongozi ambao walikuwa wanajifanya wanampenda Johana Ng'eno, baada ya Johana Ng'eno kupumzika hawajawahi kurudi pale. Nakomea hapo watazamaji, lakini sijui mnaona vipi kuhusiana na hii mbinu mpya ambayo Rigathi Gachagua ameibuni sasa hivi ya kufika kwenye mikutano zake kwa kutumia ndege badala ya kutumia barabara. Je, unaona hii ndio mbinu mzuri, ndio mbinu ambayo ni shwari kukabiliana na goons, ama hii ya ndege ndio huenda ikakuwa hatari zaidi? Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, na wakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.